Mtazamaji, karibu sana usiku huu wa leo ni kujuza taarifa ambazo zimejiri kutoka Ikulu ya Dar es Salaam, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi pamoja na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi hao ni wa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jerry Silaa mbunge ameteuliwa kuwa waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye mbunge ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi ameteuliwa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete ameteuliwa kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kikwete alikuwa naibu waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Mahmoud Thabit Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba mbunge ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Cosato David Chumi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Chumi anachukua nafasi ya Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku ambaye atapangiwa kituo cha kazi. Mheshimiwa Deus Clement Sangu ameteuliwa kuwa waziri wa Ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Londo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Steven Lujwahuka Byabato ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Eliakimu Chacha Maswi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Maswi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti na wa Ununuzi wa Umma PPRA. Mheshimiwa Mary Gaspar Makondo ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Ruvuma. Kabla ya uteuzi huo, Bi Makondo alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Bi Makondo anachukua nafasi ya Bi Rehema Sefu Madenge ambaye amestaafu. Mheshimiwa Kiseo Yusuf Nzowa ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Nzowa alikuwa afisa mwandamizi wa ofisi ya Rais Ikulu. Mheshimiwa Musa Haji ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ali alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Mheshimiwa Louis Peter Bura ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Bwana Bura anachukua nafasi ya Bwana Saidi Juma Nkumba ambaye amepangiwa majukumu mengine. Bi Kemirembe Rosi Lwota amehamishiwa kutoka wilaya ya Manyoni kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Dr. Vincent Biegela Mashinji amehamishiwa kutoka wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Manyoni. Dr. Maulidi Suleiman Madeni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Bwana Afraha Nasoro Hassan amehamishiwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Bwana Hassan anachukua nafasi ya Bwana William Anyitike Mwakalambile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Na Dennis Kwame Simba ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Simba alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la uvuvi Tanzania. Taarifa hii imetolewa usiku huu kutoka Ikulu ambapo imetolewa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Sharifa B Nyanga.